Sawa, Edo Kumwembe ameandika Instagram, anasema kwamba Pantev alifanya majaribio yake katika mechi ngumu akiwa kocha anayekaa katika benchi la mashabiki wenye vichwa vigumu kweli kweli, iwe Simba au hata kwa watani wao ambao ni Young Africans, hakuna shabiki anayeweza kukubali timu ianze bila mshambuliaji.
Mpira una level Betha.
Kama Mpanzu na Morris Abraham wangetumia nafasi zao vizuri, leo Simba ingekuwa imeshinda goli 2-1, na tungesikia kelele nyingi za mashabiki zaidi. Ni kwamba Pantev ameonekana kuwa genius kwa namna ambavyo alianzisha kikosi chake bila ya mshambuliaji na bado akashinda mechi. Tunakubaliana na Edo Kumwembe kuwa tatizo sio kocha, tatizo ni wachezaji.
Mimi nakataa. Mimi nakataa.
Leta hoja.
Ujue nakataa sehemu moja. Hizo nafasi zilizokoswa wamekosa watu ambao sio maeneo yao.
Si system ya timu.
Sio umeshaelewa? Unajua watu tunasema false nine. Lakini false nine akikosa bao sawa, tunapeleka lawama. Lakini kama mtu yupo wa kucheza katika eneo hilo, yani hizi nafasi ya Morris akose Mukwala, nafasi ya Morris akose Soa,
Selemani Mwalimu.
wa Selemani Mwalimu, wakati nani Mpanzu na Morris wanakosa mabao, wakina Soa wako benchi.
Unategemea nani afunge? Mutale?
Sio umeshaelewa? Hizo nafasi walizokosa wale, wangekosa wale washambuliaji.
Tungewalaumu wale wachezaji kwamba hapa sasa tatizo sio la kocha, tatizo ni la wachezaji.
Mimi bwana, kwenye jambo la nani, jambo la Pantev, mimi tangu jana nimesema ni mtu ambaye sioni kama anaweza kawafikisha Simba mara popote.
Umeamua kunyoosha hata kwenye ligi au unaangalia ni CAF?
Betha, mara mwisho tuko mara mwisho mimi na wewe Zanzibar tunaangalia mechi ya ligi JKT dhidi ya Simba.
Ni kweli
Kila alichokifanya juzi pale ndicho alichokifanya juzi vile vile.
ndio alichoki. Okay.
Ni vile tu kwa sababu wale JKT wale juzi ya nini Petro Atletico sijui.
Juma, mwalimu kuacha, I mean manager kuanza mechi tatu bila mshambuliaji yoyote, tafsiri ni kwamba Soa pamoja na Mukwala hawatoshi, na ndio maana hataki kuanza na mshambuliaji yoyote yule.
Jibu ndio hilo.
Mechi tatu hii.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kilichopo hapa, si ndio? Wakati Soa anarudi mapumzikoni akitokea katika upande wa kikosi cha Singida, alikuwa anazungumzia ubovu wa mabeki ambao tuko nao kwenye upande wa ligi.
Singida Black Stars.
Lakini yes, alizungumzia kwao Ghana kwenye moja
Alizungumzia kwao Ghana hiyo.
Nyanya, kumbuka alisema kitu kama nyanya.
kati, yes. Kwa hiyo alikuwa ana criticize namna ambavyo walivyo, lakini alisahau kitu kimoja, kuna Singida, kuna Simba,
Kuna mabeki pale. Nani kweli?
Kuna Simba.
kwa maana kwamba ya hizi level ambazo Mkenge amekuwa anazungumza. Kwanza Singida ni sehemu ambayo haikupi pressure hiyo ya wewe mchezaji. Aidha pengine pressure utaikuta tu labda kwa mwalimu akilalamika labda performance yako kushuka, labda pengine na Masanza katika namna ya kujieleza kwamba tumemsajili mchezaji huyu lakini ameshindwa kuwasilisha
Na Masanza labda.
Kuprove.
vyema. Lakini kwa upande wa Simba nadhani watu wengi sasa hivi wamekuwa na huo uelewa wa mpira kwamba wakiona kuna kitu ambacho hakiko sawa wanaamini kwamba yeye performance yako haikuwa kwenye upande wa kuchezea kwenye upande wa timu kubwa. Lakini sijamaanisha kwamba Soa hadeserve kucheza Simba, si ndio? Lakini inawezekana ile pressure ya mashabiki na ile pressure ya uhitaji, kwa sababu alifanyiwa pia hata na interview wakati ndo ameenda Simba kule kwenye upande wa pre-season. Interview ilikuwa kama ya dakika 30. Alizungumza namna ambavyo anavyoijua Simba na wachezaji, akamzungumzia Steven Desse Mukwala, jinsi wanavyofahamiana, wamecheza ligi moja ya Ghana, lakini mchezaji ambaye alikuwa mjui ni Leonel Ateba tu pekee. Kwa hiyo alikuwa anazungumza ile urahisi wa ufanyaji kazi ndani ya kikosi cha Simba. Lakini mpaka sasa hivi kwa tafsiri ya mwalimu Pantev na hichi kinachoonekana ni kwamba hawa washambuliaji waliopo wote wawili pamoja na Selemani Mwalimu ambaye aliopo, ni kwamba kwenye system yake ya uchezaji hawamuonyeshi kile ambacho mwalimu anachofanyaje, anachokihitaji.
Exactly.
Pengine inawezekana viongozi wanatakiwa kuwa na mwalimu sasa waanze kumuuliza kuelekea kwenye upande wa dirisha dogo la usajili, kwa sababu kiongozi unaweza ukatoka kwenda kumuuliza mwalimu, bwana, wakati mechi inaendelea kuna sabu ambayo iliyofanyika, na sabu hiyo alitoka Morris Abraham akaingia nani?
La usajili.
Ladack
Ladaki.
Lada Chasambi.
Chasambi. Chasambi mechi ya mwisho tumemuona siku ya Simba Day. Baada ya hapo tena hatujawahi kumuona Chasambi akienda kwenda kufanyaje, akienda kwenda kucheza.
Hatujamuona tena.
Yaani kwa nini ilikuwa ni Chasambi, si ndio? Benchi ulikuwa na wachezaji kama kina Selemani Mwalimu pamoja na baadhi ya wachezaji wengine, ambapo tunaamini Mwalimu pia ni mzuri, sio lazima tu aende akacheze kama namba 9.
Yeah.
Anaweza akatokea hata kulia, na hata kwenye mechi ya Stars ya mwisho pia aliingia kipindi cha pili akaenda akawa anatokea pia pembeni, na alienda akatengeneza athari ya goli la tatu
Yeah, Kuwait, aliingia kipindi cha pili na akacheza vizuri sana.
Na Mbombwa.
baada ya kwenda kuwafanyia pressing kwenye eneo la zone ya mpinzani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viongozi pia wanatakiwa kuweza kukaa na mwalimu, kwa sababu mimi ninachokiamini kitu kimoja kwa kumalizia ni kwamba hakuna mwalimu ambaye anayemwanzisha mchezaji kama hajamuonyesha kwenye upande wa viwanja vya mazoezini.
Mazoezi. Mimi ngoja nikwambie kitu Betha.
Tunani Mkenge, subiri kidogo. Namuona Yusuf Kagoma sasa hivi simuoni sana kwenye hizi mechi ambazo mwalimu yani ni kama hampangi.
Ndo nisikilize, ndo maana nataka nije hapo.
Bado tunaliona pengo la Fabrice Luamba Ngoma.
Pengo naliona.
Unaliona Juma Shabani,
Yes.
Pengo lipo.
pengo lipo na bado alidhibiki mpaka sasa licha ya Kagoma kutokuanza.
Mimi ngoja nikwambie kitu Betha. Mwalimu ni pamoja na kudevelop wachezaji. Yaani kwangu mimi Pep Guardiola na Jurgen Klopp wanabaki kwa makocha bora kabisa. Kwa sababu Klopp na yes, Arsene Wenger.
Arsene Wenger,
Klopp mchezaji wa paundi milioni 20 anaweza akamfanya akawa mchezaji wa paundi milioni 100. Lakini alimnunua paundi milioni 20. Mifano iko mingi, mtu kama Mohamed Salah anamtoa AS Roma kawaida kabisa. Mtazame Robertson kawaida kabisa anamtoa City.
Sadio Mane, Southampton.
Lakini Sadio Mane anamtoa Soton kawaida kabisa. Lakini akaja kuwafanya akawa top top top. Njoo kwa bwana Pantev. Uzuri wa watu walikuwepo hapa msimu uliopita wakati Soa yuko na Singida. Hiki ninachokisema nyinyi mwenyewe mtaniambia kweli ama uongo. Hivi Betha na Juma, mnajua kama Soa wa Singida kutana na Soa wa Simba wanapigana ugomvi wa uishi? Ukweli uongo?
Ukweli.
Ni kwa sababu gani? Soa wa Singida alikuwa na timu ya kawaida tu kabisa. Singida so huwezi kuisema timu kubwa kama labda ilivyokuwa Simba na Yanga. Lakini mtu ambaye alikuwa ni top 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 top. Leo hii ukiwaambia watu jamani yule mchezaji amesajiliwa Simba, watu wanaweza wakataa kwa sababu wamuone akicheza. Kwa mwalimu ameshindwa kwanza kudevelop wachezaji aliyekuwa nao. Kwa sababu mimi ninachokijua kwenye mpira kuna kitu kimoja. Tunasema hata haki inapaswa kuendana na wajibu. Lalamika lakini timiza wajibu wako.
Timiza wajibu.
Bwana, mimi sina striker. Mchezeshe mshambuliaji akicheza pale akose mabao. Kwa sababu Soa huyo huyo mechi ya JKT kaingia kafunga. Wametoka hapo Simba kuna mechi wameweza wamejifungia na JKT Tanzania wameshinda goli 6. Soa akadumbukia mara mbili. Hao wachezaji wake anawapanga, hana anachokifanya.
Ni mwalimu kujitathmini, lakini nikwambie tu kwamba
Sio kujitathmini mwalimu ni kuondoka.
nikwambie tu mtazamaji wa PMTV, hapo ulipo unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram, Twitter maarufu kama X sasa hivi, lakini pia kwenye Threads, TikTok, whatever, tuko kote huko.